Katika kuadhimisha miaka 18 ya ufanisi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, kwa upande wa bandari ya Mtwara wametoa vifaa tiba vya takriban shilingi milioni 30, ikiwa ni pamoja na vitanda 15 vya kujifungulia kama sehemu ya kusindikiza maadhimisho hayo. Akizungumza katika hafla hiyo ambayo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Kanali Ahmed Abasi Ahmed, Naibu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, Mhandisi Juma Kijavara, alikuwa na haya ya kusema.
Baada ya matukio haya ya utangulizi tuliyoyafanya jogging na kufanya usafi kwenye hospitali yetu hii ya mkoa wa Mtwara Ligula, pia tunapenda kukufahamisha kuwa tutakwenda kutoa msaada kwa hospitali hii. Tutatoa vifaa tiba ambavyo ni vitanda vya kujifungua, delivery beds 15, pamoja na vifaa vingine muhimu vinavyotumika wakati wa kujifungua, delivery kits with self sterilization, ili kuongeza uwezo wa hospitali hii. Thamani ya vitu tunavyokwenda kuvitoa hapa ni milioni 30, msaada ambao kwa ujumla utatolewa wa vifaa hivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuahidi sisi kama wana TPA tutaendelea kuunga mkono juhudi zako kama ambavyo wewe unatunga mkono kwenye shughuli zetu za kila siku. Kwenye hilo tutakuwa bega kwa bega, na niwaambie tu wana Mtwara kwamba bandari ya Mtwara sasa ipo tayari kwa mzigo wowote. Miaka ya nyuma tulikuwa tunalalamika kwamba korosho haipiti Mtwara kwa sababu hakuna meli, hakuna makasha kontena. Lakini hivi sasa hivi tunavyoongea, tangu mwaka huu mwezi wa 4, bandari ya Mtwara imeanza kuhudumia meli za makasha au kontena, na average ni makasha 3,000 hadi 5,000 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza ukaona utayari wetu, na nipende kukufahamisha tu mkuu wa mkoa kwamba hata mbaazi sasa hivi zimeanza kupita bandari ya Mtwara. Kilio hiko kilikuwa cha muda mrefu sana. Bandari zetu hizi huwa tunazipanga kutokana na ile huduma ambayo inatolewa. Bandari ya kwanza ni Dar es Salaam, tunasema ng'ombe wetu wa maziwa. Bandari ya pili kwa kuhudumia ilikuwa ni Tanga. Zingatia neno ilikuwa. Lakini sasa hivi Mtwara imekuwa ya pili kwa kutokana na shehena inayohudumia. Na matarajio yetu tunakwenda kuimarisha bandari ya Mtwara. Mwezi huu wa 9 tunatangaza ujenzi wa bandari itakayohudumia mzigo mchafu, tunaita Dirty Cargo, tutaijenga Kisiwa Mgao. Bandari hiyo itakuwa na uwezo wa kuhudumia meli yenye ujazo wa tani 80,000 mpaka 100,000 kwa wakati mmoja. Hatujaishia hapo mheshimiwa, tunakwenda kujenga makao makuu mapya ya bandari ya Mtwara pale pembeni ya kile kiwanja ambacho kipo karibu na jeshi pale, tunakwenda kujenga jengo la zaidi ya ghorofa 7 ya kuwa makao makuu ya bandari ya Mtwara.
Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana Mtwara tunampenda, wana Mtwara tunamfurahia sana. Ndugu zangu, shughuli ya leo ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa sehemu ya mapato ya Tanzania Ports Authority hapa Mtwara kurejesha kwa wananchi, na mkaona sekta muhimu ya kuwarejeshea ni sekta ya afya, Mkaandaa vifaa vyenye thamani ya zaidi ya milioni 30 kwa ajili ya kuja kuvikabidhi hapa. Msaada huu kwetu umetuunga mkono kwa kiwango kikubwa, kwa sababu uhitaji wa huduma za mama na mtoto ni mkubwa, uhitaji wa huduma mbalimbali za kijamii ni mkubwa, na kwa kweli mmefanya uchaguzi na maamuzi sahihi ya kurejesha kwenye sekta hii ya afya. Napenda tena kuwapongeza kwa hatua hii kubwa mlioichukua.
Toa shukrani za pekee kwa bandari yetu ya Tanzania kwa kuona umuhimu wa kutoa vifaa tiba hivi ambavyo tumetoka kukabidhiwa muda huu, ambavyo vitaenda kuboresha huduma katika sehemu ya mama na mtoto. Tunatoa shukrani sana, na kama tunavyofahamu kwamba hospitali hii ni kongwe, ilianzishwa mnamo tarehe 14 Oktoba mwaka 1964. Kwa hiyo mwezi ujao tunaenda kuadhimisha miaka 59 ya hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Mtwara. Na katika kuadhimisha huko, moja ya vipaumbele ambavyo tumeviweka ni kuboresha huduma, na hususan ni huduma za mama na mtoto. Kwa msaada huu sasa imetupunguzia hata sisi ile budget ya kwenda kununua vitanda pamoja na zile delivery kit ambazo tunahitaji kuziongeza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu mmegusa lile lile eneo ambalo lipo katika kipaumbele cha hospitali katika wakati huu tunapoenda kupanua ile wodi ya wazazi.
Aidha, maadhimisho hayo yamesindikizwa na jogging kutoka kwa wafanyakazi wa mamlaka ya bandari na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi, sambamba na kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula. Kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula, mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutokea kusini mwa Tanzania.